Asanteni sana wana Kenya. Langu jina ni Muga Lamek, youth leader Nairobi and number one supporter of His Excellency Kang mwenyewe Amutavi Benson, Embakasi East MP elect 2027. Is the only man wenye hawezi kuindebt any citizen and anasema vizuri yeye ni Mungu anaweka CRB, na anasema vizuri ataleta project kwa vijana ambao kwa kila project yeye yake ni 30% tu, 70% ni yako. Ndugu yangu, mtu akikupea gari ya kuendesha Bolt na unatengeneza 4000 na yeye anachukua 30%, huo si ni mtu anakubuild? Ndio maana sisi tunasema sisi kama vijana lazima tukuwe na watu ambao wanasimama na sisi. Hatuwezi fanya politics of handout, petty politics za pesa nane ambazo haziwezi tusaidia. Na ninataka kushukuru sana Bwana Rais William Samoei Ruto, you've distributed economic development across the country equitably, equally, timely, so on and so forth. That is why mimi kama youth leader Lamek Muga Nairobi nasema term ni mbili na ngumi ni mbwekse. I want to address the issue of indiscipline among students in this country and school unrest. Nataka kuambia wazazi, mtoto jinsi umleavyo ndivyo akuavyo. Tafadhali make sure you check on your daughter or son, especially on the behavior. Hatuwezi laumu walimu kwa mischief ya watoto wetu na sisi ndio tuliwalea hivyo. Tafadhali, kama wewe ni mzazi, anza kuonyesha uzazi wako kwa mtoto wako. Mimi siwezi fundisha mtoto wako adabu kama wewe mwenyewe hujamfundisha, na asiyesikia la mkuu huvunjika kuu. Leo hii ukikataa kuadhibu mtoto wako hapa nje atachomwa. Tafadhali take care and get your children back to track. Na mimi nataka kuambia Bwana Malala, Malala, njia mbili zilimshinda fisi. Wewe ulikula pesa ya UDA 50 million wakati uliambiwa kama umefeli kama gavana wa Kakamega, tulia, utapangwa mbele. Ukachukua pesa ya UDA ambayo sisi kama vijana wa UDA ni saa imefika sasa, sisi kama vijana tunataka pesa na tunaambia Bwana Rais, hiyo 50 million ambayo Malala alikula akaenda kuwanyang'anya nayo pale DCP aturudishie, alafu yeye arudi. Sisi tumeamua Orezo ni two term na hatutaki mchanganyiko katika laini. Kama we uliamua kukuwa na huyu failure Gachagua ambaye leo msumari ya mwisho inawekwa katika jeneza yake, na mimi niliambia Wakenya, Rigathi ni mtu simple, ni mtu ana think linearly. Rigathi hana capacity ya kufikiria mara tatu. Yeye anafikiria kama ile mnyama ambaye anaendaga mbio once ndiye anafikiria anarudi huko tena. Rigathi, wewe hakuna kitu unajua Kenya, sababu ulipewa nafasi kidogo utumie kama patriot ya Kenya, lakini all Kenyans heard from you was just mischief. Ukiwa DO uliiba relief food na tuogopi kukuambia. Ukiwa deputy president uliiba 300 billion kutoka KEMSA, na hapo hatuogopi kukuambia. Ukiwa deputy president ulisema unamkia Raila kazi, leo umepatikana wapi? Na tunataka kukuambia sisi kama wana broad based government, watu ambao tunaamini two term, tunataka kukuambia saizi Orezo bado akomboka, hatujaanza campaign, tutapatana kwa ground. Mimi nataka kuambia wale ambao wanaamini DCP kama political party, that is not a political party, that is a Kikuyu based organization. Na tunataka kuambia hapa mbele tutajua mwenye ngoma na mwizi wa ngoma ni nani, kitaeleweka. Na Bwana Rais, come up strong. Saa hii tunasikia kuna impeachment motion kwa parliament. Sisi pia kama Gen Z wa broad base tunataka kujua huyu ni MP gani ambaye ako na audacity ya kusema yes, president akuwe impeached. Tutakukujia na sisi hatutishwi bana, sisi sio waoga. Tunaweza kuwa tumenyamaza, lakini tunawaangalia.
Leo hii mnatuambia Ruto ni mbaya, ndo acha niwaulize Wakenya. Eurobond ilipotea hapa 200 billion. The only percentage that can be accounted for is only a quarter. Mimi nataka kuuliza huyu mtu kutoka hapa Central, hii mtu ambaye alidanganya Raila na pombe wakati anapoteza uongozi, hii mtu anaitwa Uhuru, hii kijana ya Mama Ngina, hii mtu ambaye hakuna kitu alitusaidia naye. Tunakumbuka vizuri wakati wa COVID ni yeye alinufaika zaidi, Wakenya wakiumia. Tunataka kukwambia wewe Uhuru Kenyatta, wewe mambo yako ni simple na tumekupanga vizuri. Ukienda namna hii namna hii, sisi pia tutakufanya namna hii namna hii, na tunakupeleka huko Gatundu na hutawahi patikana tena. Tunataka ukae huko kwako Gatundu, utulie, ukule na tukuheshimu kama rais. Lakini ukirudi kwa hii mambo, unajua kama mzazi na umeshaoa, ya nini tena unatamani mtoto bibi ya kijana yako? Uhuru, wacha nikuulize, ulishakula bibi yako, tena unataka bibi ya mtoto wako? Surely si utulie tu huko Gatundu, wewe urelax, ukule muratina yako, uongeze na jaba na urelax huko, sababu wewe tunakujua, hata ukitaka club tutakuletea hapo, lakini tunajua ukora wako, tunajua venye wewe ni mnafiki. Tuliona venye ulitufanya sisi tukiwa na wewe kwa Azimio, na tunakupanga. Na sasa hii umechukua vijana wadogo ati unawaambia unawapanga. Mimi nataka kuambia hao wenye wanakuamini watakuja kujua venye wewe rais, former rais, wewe ni mtu nafiki, wewe ni mtu hatuwezi enda na mbali, wewe ni mtu tutamaliza tu hapa politically pole pole, halafu tunawachana. Na mimi nataka kuambia vijana wa Kenya, especially pale Embakasi East na Nairobi County at large, musikue kadi, kuweni kura. Kadi ni ya wakora, chukueni kura na tupe Bwana Rais William Samoei Ruto two term. Na pale Embakasi East tunasema Kang mwenyewe Benson Amutavi, the only man mwenye anajua what youths need purposefully for this country. Asante.